Mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya CBE kutoka pale nchini Ethiopia katika jiji la Addis Ababa umemalizika ambapo timu ya Yanga Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya CBE kutoka pale nchini Ethiopia. Lakini baada ya mchezo kumalizika, washabiki wa timu ya Yanga Sport Club wameonyesha kwamba wana huzuni sana, hii kutokana na kwamba timu hiyo imekosa magoli mengi sana na ilitakiwa ishinde magoli mengi sana kuliko wao walivyotarajia kwamba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya CBE. Ukitazama katika mchezo huo, wachezaji ambao wanategemewa na timu ya Yanga Sport Club kwamba wanaweza kufanya makubwa sana, mambo mengi ya ajabu. Prince Mpumelelo Dube alikosa magoli mawili ya wazi kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hapo, kuna mchezaji wa Clatous Chota Chama ambaye alikosa goli la wazi kabisa, na kwake sio kawaida kukosa magoli kama yale. Maana tunajua kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana accuracy sana katika eneo la umaliziaji pamoja na eneo la kupiga pasi. Hivyo basi katika sehemu kama ile ni mchezaji ambaye alitakiwa kabisa afunge tena, maana ilikuwa ni goli la wazi kabisa. Lakini badala yake alipiga mpira ambao ulienda katika eneo la nje kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hilo, hapo ni kuhusiana na mchezaji mwingine ambaye ni Aziz Ki ambaye tena pia na yeye pia alikosa goli la wazi kabisa. Lakini mbali na hiyo pia ni mchezaji mwingine ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia naye alikosa pia goli la wazi kabisa katika eneo la box, ambapo pia nayo pia sio kawaida yake katika aina yake ya uchezaji. Lakini pia wachezaji wengine kama vile Pacome pia nao walikosa magoli mengine mengi tu ya wazi kabisa. Hii inamaanisha kwamba katika mchezo wa jana timu ya Yanga Sport Club ilitakiwa kumfunga magoli mengi CBE sasa na timu ya Vita ile kutoka pale nchini Burundi, lakini walishindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba kwa sababu eneo lao la umaliziaji lilikuwa ni kama vile Simba Sport Club katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024, ambapo timu ya Simba Sport Club ilikuwa inaweza kutengeneza chance nyingi, lakini katika eneo la umaliziaji tulikuwa tunaona kwamba vile ni sifuri. Hivyo basi timu ya Yanga Sport Club inatakiwa iachane na maradhi kama inataka kwenda mbele zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu katika mashindano ya kimataifa chance moja unatakiwa kumwangamiza kabisa mtu hapo hapo, wala sio chance nyingi kama alivyopata timu ya Yanga Sport Club na kuzikosa zote zile. Kwa hiyo kama timu ya Yanga Sport Club, kama washauri na mashabiki wa Yanga Sport Club jana muondoka na huzuni sana, ingawa timu yao imeshinda kutokana na kwamba hawakustahili ushindi ule. Kwao ni kama vile tu wamefungwa kwa sababu wamekosa chance nyingi sana, na uwezo wa Yanga Sport Club katika majira ni mkubwa sana. Hivyo basi wanatakiwa wajirekebishe na kufanya mazoezi zaidi ya accuracy katika eneo la umaliziaji. Unaweza ukacomment, ukasubscribe, ukalike na kushare.